Hatuna lens kwa hiyo ni condom. Hiyo ni condom ametoa condom. Hiyo ni
Ah, wacha kwanza bwana. Enda worry. Jamaa ako slow. Jamaa anachukua CD.
Huyu jamaa akamwambia ni buy CD ngapi? Selina akamwambia zenye unataka, but mimi nakutambua ukuangi mtu wa short tatu. Unajua Kevo wako na ni beshte yako.
Aya.
So nikikuona na yeye akiniona na wewe anaweza catch, sitaki ajue. So wewe unagongeana. Ndio nahurumia.
Tunawahurumia wako wapi wanaume hapo?
Uko na watoto?
Nimeka anti delete, wacha tu itoe
Eh,
Eh?
kwanza.
Sawa.
niko na watoto.
Mko na watoto?
Eh.
Kwa nini?
Sasa kama nyinyi ndio wazazi, sasa kama nyinyi ndio wazazi.
Angalia wametulia tu, wamerelax, hawana haraka.
Nyinyi ndio wazazi.
Ndio wapi?
Hawana haraka.
Nyinyi ndio wazazi.
Hapana. Si ndo wazaliwa.
Haya. Acha tungoje kwanza.
Bana, hebu shughulikie hizo vitu zote.
Nimeziweka delete. Ngoja kwanza. Uko na watoto wangapi na huyu bwanako?
72.
Mmeoana for how long?
Miaka 15.
Wewe uko na miaka ngapi?
Miaka ngapi?
Wewe uko na miaka ngapi wewe mzee?
57.
Na unajua watu inabidi tuwaekelee viboko kidogo. Unajua nyinyi. We uko na miaka ngapi bro?
7.
57 unakaa hivi?
Hawa watu wako serious kweli hawa.
Wewe uko na miaka ngapi wewe?
Nyie hamko serious na hii maisha yenu, maana mnakuja kwa msitu mnakulania kwa msitu.
Hawa watu hata hawana future.
Hawa hawana future hawa.
Unakuja aje?
Mnakulaniana kwa msitu. Na uko tu na ndevu tu mwanaume. Mnakulaniana kwa msitu.
Kwani wenye hawana
Hata ukiangalia watu, hawa watu hata wametoana tu mahali tu, hata nikawa ama mmeokotana tu kwa barabara, kutu ndio imewa connect.
Bluetooth walipea.
Eh, walipea tu.
Walipea.
Hey.
Ah. Haya.
Hizo hizo ziko sawa.
Bado tunajua zina. Ziko sawa nani?
Bro, ushago ni wapi?
Bado 3%.
Kamega.
So ni Mluya.
Eh.
Wewe ndio umekuja kuharibia Waluya jina huko.
Mnakulaniana
Kwa msitu.
Na wewe pia ni msichana tu mzuri unakubali kuja kwa msitu.
Umenyoa tu vizuri alafu unakubali kukuliwa kwa msitu.
Unapenda kwa msitu.
Eh.
Kuna ka breeze kabaridi kazuri.
Ah, so wewe ni unafanya hapa basi.
Nasikia hiyo fresh air.
Si tumekuja kuona tabia zenu.
Ah, mlijuaje tunakuja hapa?
Hiyo fresh air ndio ina
Eh?
Ah. Haya.
Ati kuna fresh air.
Ati kuna
Sasa labda nyinyi pia nyinyi mlikuwa mmekuja kukulana nyinyi wawili.
Sasa iki
ka breeze. Wewe usiongee vibaya, tunaweza kulana aje watu wanaume wawili.
Si labda nyinyi ni mageni hatujui.
sijaona watu useless kama nyinyi.
useless.
Kwanza wewe unaitikia kuliwa kwa msituni.
Na nyinyi mlikuwa mnafuatana aje wanaume wawili?
Kwani si ni bibi yangu?
Lazima tukomeshe tabia kama hizi.
Sisi tulikuwa tunawafuata nyinyi.
Nyinyi ndio mnakuja kuharibu jamii.
Semeni tu ni venye mtaka kuonyeshana tu.
Huyu msichana anaongea ako na kiburi. Wewe ni bibi ya mtu kweli wewe?
Bwana.
Hapa hata kaa ni bibi na bwana hakuna future hapa.
Si ni bibi yangu. Si ni bibi yangu.
Ama ni mabibi za watu unakulanga tu.
Mimi si bibi ya mtu. Huyu ni bibi yangu bana. Nini shida yako?
Hebu angalia hizo vitu. Sasa muendelee kukulana.
Mnataka kuibia style au?
Endeleeni sasa
Eh, hebu mnifunze style. Endeleeni kukulana tuone style.
mwact nini tuwa record, mwact tu hiyo maneno.
Unapenda style gani?
Hebu shika angalia hizo zime ziko sawa.
Unapenda style gani?
Kwa nini?
Hii simu ni ya nani?
Hiyo ni ya
Sijasema uchukue.
Hiyo ni yangu.
Sijasema uchukue. Kupiga kofi.
Cameraman kuja hivi.
Lakini nikawa amezoea kufanya hizi vitu.
Amezoea ku
Wewe umemsave aje? Eh?
My wife.
Umesave aje huyu my wife?
My wife.
Ati my wife.
Yeah.
Umemsave hivyo?
Yeah.
Namba yako ni 07.
Si unaona imeseviwa hapa.
Namba yako ni utakula kofi wewe madam. Namba yako inaanza aje?
Naanza 07.
Hao watu wako na kiburi.
Ndatandika huyu. Ndapiga huyu bibi yako huyu. Nafikiri mimi namhurumia. Unajua unamhurumia juu ya mechi.
Bibi yangu.
Mimi hakuna kitu nataka kwake. Mimi nitamtandika.
Haya basi, si utoke huko.
Namba yake ni 07.
Angalia hapo ndani my wife. Kuja kuulizia naulizia maswali mingi ya nini?
Si ni simu yako. Si ni simu yako.
Hii ndo yake.
Hii ndio yake.
Aya, umemsave aje?
My wife.
Aya, nisaidie na namba yako. Na unaitwa nani? Ha?
Naitwa my wife.
Sitatandika huyu mtoto huyu.
Hebu si uchukue tu hapo hivyo kibogo tu. Hawa watu wanafanya mchezo. Na wewe useme umemsave nani?
My wife.
Bwana ni umseme.
Nyorosha huyu mrembo akwambie.
Wewe namba yako ni 07
712.
0712 inaisha na
72.
72.
Umempata?
Si wewe ndio umeseviwa.
Umemsave nani?
Umesema ni bibi yako?
Hiyo ni bibi yangu.
Hebu soma umemsave nani hapo?
Hebu angalia amemsave. Wewe ni bibi yako?
Hiyo ni bibi yangu.
Hebu waambie amemsave aje.
Wewe ni bibi yake.
Eh.
Ni bibi yako, si ndio?
Eh, ni bibi yangu.
Sasa hii kitu
Umesema unaitwa nani?
nashindwa kusema hiyo kitu.
Ha?
Selling.
Celine. Sasa ndio ukaongeza mechi mwisho. Celine mechi.
Selling sex.
Si umeweka Celine mechi, hizi ni Celine mechi.
Celine mechi.
Si ni hivyo umemsave Celine mechi.
Wapi hapo?
Bibi yako unaweza msave hivyo? So wewe kazi yako tu ni mechi na huyu. Hata wewe si huyu ni bibi yako.
Kadungi, kadungi.
Hiyo ni bibi yangu.
Bibi yako na umemsave Celine mechi, hakuna my wife hapo.
Mechi.
Unaona my wife hapo? Ha?
Hata wako serious bwana. Hebu angalia nini, pitia pitia conversation. Tusibuy time.
Hebu shika hivi. Sikiza.
Na hizi simu kali kali mnanunuanga wapi?
Wacha kwanza tuwasomee kwanza kwa Celine mechi. Naanza na text za jana. Akawa okay. Huyu msee alitext akasema, haya Celine mambo. Celine akamwambia poa sana. Kunitupa jo. Haya, huyu msee akamwambia sijakutuma, nimekuwa busy sana na job. Celine akamwambia okay, ni sawa, niwekee hata basi pesa za supper. Huyu jamaa akamwambia, akareply akasema sasa siko poa, wacha tupange venye tapatana kesho, nitakusort out kila kitu. Hizi ni message za jana.
Yes.
Celine akamwambia kesho sidhani kama nitakuwa, but maybe after saa 5. So after saa 5. Huyu akamwambia saa 5 is okay but nitakuwa late kidogo. Let's make it saa 6.
Ngoja niulizie kwanza, tulia hapo hivyo. Unasema ni bibi yako na mnachat hivyo na bibi yako?
Hiyo ni bibi yangu.
Huyu ni bibi yako, mnaweza kuwa mnacheza hapo.
Eh, juu alikuwa job na mimi nilikuwa kwa nyumba.
Aya.
Kwa hiyo alikuwa job, wewe alikuwa kwa nyumba. Okay.
Sikiza. Celine akamwambia ni sawa. Alafu tunakuja kufanya nini? Huyu msee akamwambia wewe ina noma, wewe kuja tu venye tunafanyanga. Celine akamuuliza tunafanya the same same place? Akamwambia yeye tupatane tuende the same same place. Aya. Huyu jamaa akamwambia ni buy CD ngapi? Celine akamwambia zenye unataka but mimi nakutambua ukuangi mtu wa shot tatu kurudi chini, wewe ni shot tatu and above.
Eh.
Aya. Huyu msee akatuma message ya akatuma emoji ya kucheka na akasema shukran manze, nilikuwa nadhani game yangu iko sawa. Celine akamwambia by the way mimi unanisatisfy even though utakangi tuende kwako. Huyu msee akamwambia si unajua kwangu niko na bibi, so siwezi taka ukuje kwangu na niko na bibi, alafu at the same time pia niko na mtoi mdogo.
Na bro ulikuwa unapingana nini huyu ni bibi yako?
Wewe si ulikuwa unasema huyu si bibi yako?
Hiyo ni bibi yangu bana.
Ah, kwani hiyo message inasema nini?
Si nasema utakangi kwenda kwa asikuje kwako juu uko na bibi na mtoto.
Acha uongo, wewe ni mwanaume, sema vitu ukweli mambo iishi.
Aya. Sikiza venye ali reply, ndio ujue watu wanatucheza.
Huyu
Sikiza venye wali reply, ndio ujue watu wanatucheza. Huyu akakuja akareply akasema hata mimi naweza kuleta kwangu, lakini si unajua Kevo ako na ni beshte yako.
Aya.
So nikikuona na yeye akiniona na wewe anaweza catch, sitaki ajue.
Aha.
So wewe unagongeana.
Unagongeana. Hizo tabia ndo nilikuwa najua.
Na ni mabeshte. Huyu na Kevo ni mabeshte.
Nilikuwa najua.
So huyu anagongea Kevo.
Kevo ndo nani?
Unauliza nani Kevo ndio nani? Wewe si ndio unamjua?
Ah, mimi simjui.
Haujui Kevo ni nani?
Simjui.
Na mbona ulikuwa unamuongelelea kwa chats?
Jina tu lijiandika.
Sikiza venyewe aliendelea kusema. Akaendelea kusema hapa. By the way, between mimi na Kevo, nani anakuanga na mechi safi even though Kevo ni beshte yangu na si ati niko ubaya. Huyu akasema Kevo ako best, ni caring, lakini ikifika time ya bed yeye hukuwa down sana. So mimi na prefer wewe juu uko sawa, uko active both kwa romance, so romantic na mechi. Kaa hapo.
Unaenda wapi? Kaa hapa hivi, unaenda wapi?
Kaa hapo, kalia huyo. Muendelee kukulana hata mkitaka.
Eh.
So huyu anagongeana.
Wanagongeana.
So hata hakuna haja niendelee na hizi masimu.
Kwanza bibi ya beshte yako.
Bro, unagongea beshte yako?
Huyo mtu anaitwa nani, Kevo?
Kevo.
Kevo hadi simjui.
Haujui Kevo?
Okay. Hebu nisaidie simu nyingine tuangalie.
Hebu Angalia tu Kevo hapo hivyo ni nani Huyo Kevo direct.
Wewe. Shika hiyo. Nataka hata tuchukue tu namba ya Kevo tukipata.
Tuangalie Kevo ni nani. Jua wanapingana, wamejifanya hao ndo wanajua. Bana ukigongea mtu unasikianga aje? Kwa msitu.
Huyu ni bibi yangu, sijakuongea mtu.
Sawa.
Eh bro.
Ukweli tunaipata. Tunapatanga ukweli pole pole.
Nisaidie ingine kwanza ni connect kitu fulani hapa.
Pole pole tu.
Nitafute jina Kevo hapa. Okay. So uko na credit?
Yeah, niko na credit.
Nisaidie simu yako nichukue namba ya Kevo.
Ah, usichukue hiyo namba. Usichukue hiyo.
Si umesema nyinyi ni mabwana. Kevo tujue Kevo ni.
Namjua, si ngoja nikwambie au
Sitaki story mingi, kaa pale chini.
Usipige.
Sasa hii ni kuhamisha, kaa. Harakisha tutafute namba ya Kevo tujue tunapata je.
Kidogo tu natengeneza kitu hapo.
Okay, sawa. Tuambie ukweli, Kevo ni nani?
Sasa Sawa, Kevo.
Umefanya nini?
Tulikuwa tunakulana.
Sasa hiyo sio kucheat.
Hiyo si kucheat.
Hata jua, si love is blind.
Hata unaitikia kugongea beshte yako. Bro, tulisema hakunanga kugongea muri wako. Tulisema hakuna kugongea. Wewe unakuja unagongea di beshte yako.
Na anapingana.
Na unapingana.
Si huyu ni bibi yangu, kwani unataka aje?
Bibi yako anatuona, hata wewe ndio umesema hapa hivi mambo na Kevo, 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 mkisema ati hata ukasema ajue kati ya Kevo na wewe nani anapeana mechi safi. Si ni kweli? Kaeni chini bwana.
Fanya aje? Hata kupigia basi nani?
Kaa chini bwana, mimi mnanipotezea. Hebu umepata?
Hebu kaa chini, kaa chini.
Ona hata kupeana hiyo simu.
We.
Hata niwaambie basi.
Ona ama tumpigie saa, kaa chini tuongee.
Kaa chini. Kaa chini. Kaeni hapo bwana.
Aya, sasa ongeeni ukweli kama mtaki tupigie Kevo.
Ongeeni ukweli.
Kevo ni nani?
Kevo ni bwanangu.
Kevo ni bwana. Na wewe ulikuwa unatusema aje? Ulikuwa unasema aje? Unatubeba sisi wafala, si ndio?
Unaona sisi ni wajinga, si ndio?
Hebu nipatie namba ya Kevo.
Mbona unampigia?
Ah ah, tunataka kujua ukweli, nyinyi ndio mnaharibu wa...
Hello.
Hello?
Yes.
Ni aje bro?
Poa sana.
Naongea na Kevo?
Ya, unaongea na Kevo.
Kwaje?
Uko poa labda eh.
Mimi niko poa lakini uko mbali sana.
Eh, Asi yuko mbali.
Naweza ongea na bibi yako?
Bibi yangu uko naye hapo?
Ya?
Uko naye hapo?
Hapana, si ati tuko na bibi yako. Naweza ongea na yeye ama uko na yeye hapo?
Hapana, mimi nimetoka kidogo, nimemwacha kwa nyumba.
Umemwacha kwa nyumba?
Eh,
Okay.
ya.
Na uko hiyo area karibu na kwako ama?
Eh, si yuko mbali.
Okay.
Eh,
Okay, sasa kuna story nataka kuja kuambia hapa lakini nataka kukuwa hapa karibu. Kuna kitu nataka kukuonesha.
Eh,
Ya ni kabiashara fulani pale niliconnectiwa na bibi yako, alikuwa ameniambia unaweza. Sasa ndio maana nimeuliza uko na bibi yako. Unaweza kuja mahali na kutumia location ukuje tuongee hiyo biashara.
Ni sawa, ina shida.
Ya utakaa sana?
Ah, siwezi kaa.
Sawa, niko tu sawa sawa, haina shida.
Mbali.
Acha nikutumie location alafu kuje.
Sawa sawa.
Sawa, kama utakuwa mbali, chukua pikipiki kuleta alafu tutajua venye tutasort.
Eh, Okay, ni sawa.
Sawa, usiniangushe, kuja sahi.
Sawa sawa.
Haya.
So bro, tuambie ukweli before Kevo afike.
Bro, tuambie ukweli.
Mbona
Juu sisi kama atakuja hapa uanze kuchapwa, sisi hatutakusaidia.
Mbona unakula bibi ya beshte yako? Mbona ni bibi ya nani yako?
Huyu si bibi ya beshte yangu. Huyu ni bibi yangu.
Ni bibi yako.
Eh.
Ni sawa.
Ni sawa.
Wacha Kevo akuje.
Acha Kevo
So guys, thank you so much for your time. Acha tungoje. Juu huyu amepingana, huyu amesema ukweli but huyu amepingana, amesema yeye wana date, huyu ni bibi yake.
Jamaa amekataa kabisa.
Jamaa amekataa. So wacha tungoje Kevo akuje tujue ukweli iko wapi. Kama huyo jamaa kazi yake ni kugongea watu, pia tutajua Kevo kama atasema ni bibi yake ama si bibi yake. But thank you so much for your time. Wacha tungoje Kevo. Si ndio Marcus?
Ya, tutoke hapa hivi leo na
Tuko na wao hapo mpaka Kevo afike.
Tujue itakuwaje. Thank you so much. Bye bye.